Na kwa upande wa muda ni saa 2:23. Leo ni siku ya Jumamosi. Bwana Yesu apewe sifa, tumsifu Yesu Kristu. Ndugu Mtanzania, mahali popote unayetusikiliza, maybe upo Mwanza, upo Kagera, uko Simiyu, uko Tabora, ni kukaribisha kwenye kipindi kizuri sana cha Kuna Nuru Gizani, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumamosi kuanzia majira haya kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, lakini pia na kukuandaa na ibada ya kesho ambayo itaongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Laurent Magike kuanzia majira yale ya saa 2 za asubuhi mpaka majira ya saa 8, na ibada hii haibagui dini wala kabila, na tuko live now, so unaweza ukamwambia ndugu na jamaa, ukamtumia message, ukampigia simu, mwambie kama mtumishi wa Mungu Bishop Laurent Magike yuko live kupitia kufundisha na kuombea, unaweza ukafunguliwa hata kama uko mbali, kwa itakuwa imekaa njema sana. Kwa majina yangu naitwa Denis Joseph Tibesigwa, na bila kupoteza muda nimkaribishe mtumishi wa Mungu. Karibuni sana Askofu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Za nyumbani, mtumishi wa Mungu, nzuri sana.
Salama, habari za hapa? Habari za studio?
Studio tuko vizuri.
Vizuri sana. Basi mpendwa msikilizaji wangu popote pale unapotufuatilia, napenda kukaribisha sana ili uweze kufatana nasi popote pale ulipo. Unaweza kutupata kupitia Living Water FM 103.3 megahertz, lakini pia unaweza ukatupata kupitia Adonai FM 101.7 kule Mbeya, nyanda za juu kusini, mikoa ya Njombe, Iringa, Mbeya, Songwe pamoja na maeneo ya Mpanda, Katavi huko na baadhi ya sehemu za Tabora pia wanatupata. Lakini pia unaweza kutupata kupitia YouTube yetu Living Water Plus. Unaweza kutusikiliza hapo kupitia Living Water Plus, ama unaweza pia kutusikiliza kwa kupitia Facebook ukiandika Bishop Laurent Magike au Laurent Magike, unaweza ukatupata pia. Unaweza ukamtaarifu ndugu yako au jamaa yako popote pale alipo katika dunia hii, anaweza kutufuatilia. Mwambie mtumishi wa Mungu yuko hewani. Na kwa sababu ya muda wetu kwenda, tungependa sana kukualika siku ile ya kesho pale Kiseke na kukaribisha sana. Nitakuwepo kulihudumia neno la Mungu, na mtangazaji anaweza kutueleza tu kwa ufupi mtu anaweza kufika namna gani pale Kiseke.
Yes, of course, mahali popote unapotokea, kama tokea maeneo ya Buhongwa, kuja Buhongwa, Mkolani, Mkuyuni, utapanda magari ambayo yanakuja airport. Fika pale Sabasaba, shuka au teremka. Ukishateremka chukua usafiri wa bajaji au bodaboda, utafikishwa kwa mtumishi wa Mungu Askofu Laurent Magike. Kadhalika wakazi wa Kisesa kule, kama kutokea Kisesa, kutokea Kisesa huko Igoma, kupita maeneo yote hayo mpaka maeneo ya pana magari yanakuja airport pia, wembe ni ule ule, njoo mpaka pale Sabasaba. Shafika pale shuka au teremka, chukua usafiri wa bajaji, utafikishwa kwa mtumishi wa Mungu Askofu Laurent Magike. Hatubagui dini wala kabila, tunakaribisha watu wote.
Amen. Basi bila kupoteza wakati, unaweza funika macho yako ukiwa una nafasi, alafu tukaomba. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya jioni hii njema, umetupa nafasi ya kuweza kuja mahali hapa katika madhabahu ya hewani na kulihudumia neno lako. Roho Mtakatifu, ninakusihi Baba ukapate kumpaka mafuta mtumwa wako, nikapate kuweza kulinena neno lako kwa uaminifu na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ukapate kugusa na kuponya maisha ya kila mmoja ambaye Mungu ameweza kuwa katika mateso, katika huzuni, ameweza kuwa katika misiba mbalimbali. Maana wewe Bwana ulituma neno lako na Roho uponye mataifa na kuwatoa katika maangamizo yao. Baba, neno la jioni ya leo likafanyike kuwa baraka na likawatoe wengi katika maangamizo yao katika jina la Yesu. Amen.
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 Amina.
Vizuri sana. Mpendwa msikilizaji wangu popote pale unapotufuatilia, basi ni wakati mzuri sana ambao tunakwenda kusoma neno la Mungu, na somo letu la leo linasema, je, neno jema laweza kutoka Nazareti? Je, neno jema laweza kutoka Nazareti? Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Yohana sura ya pili, Yohana sura ile ya pili kuanzia mstari wa 43 na kuendelea. Biblia inasema, siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya. Huyo alikuwa ni Yesu.
Amen.
Naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona Yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini, nilikuona. Nathanieli akajibu, Rabi, yani mwalimu, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nalikuambia, nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Amen.
Akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Haleluya.
Amen. Amen.
Mpendwa msikilizaji wangu, popote pale ambapo unatusikiliza na kutufuatilia, ama kwa njia ya YouTube ama kwa njia ya Facebook ama kwa njia yoyote ya redio, ninapenda kuweza kusema na wewe kupitia maandiko haya ambayo tunayaona katika kitabu hiki cha Yohana sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 43 tumesoma mpaka mstari ule wa 51. Tunaona mahali hapa Yesu Kristo alivyoanza huduma yake mapema sana, alianza kukusanya wanafunzi, na mmoja kati ya wanafunzi ambao aliwapata mapema sana alikuwa anaitwa Filipo. Filipo alikuwa mwanafunzi wa Yesu, na Yesu alipokutana naye basi Filipo akaenda. Yeye huyu Filipo alikuwa mwenyeji wa Bethsaida. Bethsaida ambao ulikuwa ni mji waliokuwepo kina Petro pamoja na Andrea. Andrea na Petro alikuwa ni mtu na ndugu yake, au mtu mkubwa kaka na mdogo mtu.
Amen.
Lakini pia ulikuwa mwenyeji ndugu mwingine alikuwa anaitwa Nathanieli. Nathanieli naye alikuwa mwenyeji wa Bethsaida. Na Yesu alipokutana na Filipo, kama mbegu Filipo akakutana na Yesu, na Yesu akasema naye, na Filipo akawa amepata ufunuo jinsi ambavyo aliweza kusema naye, aliweza kumsikiliza, akajua kabisa huyu bila shaka ndiye yule aliyetabiriwa na Musa katika kitabu kile. Hebu ukisoma vitabu vile vya Musa, unaona Biblia inasema huyu alitabiriwa na Musa, na Musa anasema Yesu atakapokuja basi inatakiwa watu wote wamsikilize yeye, na itakuwa mtu awaye yote asiyemsikiliza, Mungu anasema hilo neno ambalo limenenwa na Yesu na watu hawa kulisikiliza, Biblia inasema yeye atalitaka kwake.
Amen.
Kwa hiyo huyu ndiye ambaye alitabiriwa kwamba angeweza kunena maneno ya Mungu na kila mmoja alitakiwa kuyasikiliza. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18. Tusome Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 kuanzia mstari ule wa 15 tutasoma na kuendelea. Biblia inasema, Bwana Mungu wako atakuondokesha nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Huyu ni Musa anasema. Msikilizeni yeye kama vile alivyotaka kwa Bwana, kama vile ulivyotaka kwa Bwana, yani Israeli Mungu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema nisisikie tena sauti ya Bwana, yani Mungu asije katika ule utisho alioshuka nao kama Mungu wangu, wala nisione tena moto huu mkubwa, nisije nikafa.
Israeli hao wanasema, Bwana akaniambia, wamenena vema kusema walioyasema. Mimi nitaondokesha nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe. Mungu anamwambia, Mungu atamwondokesha nabii mfano wa ndugu zako. Mimi nitaondokesha nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, mfano wa Musa. Nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye waambia yote nitakayomwamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayonena yule kwa jina langu, ya huyo nabii aliyeondokeshwa au aliyeletwa na Mungu kwa mfano wa Musa, kwa jina langu nitalitaka kwake. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, na atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa.
Amen.
Nawe utasema moyoni mwako, tutajuaje neno asilolinena Bwana? Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilolinena Bwana. Kwa kujikinai amelinena huyo na hii nabii, usimwogope. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mpendwa msikilizaji wangu, tumeona mahali hapa Biblia inasema ya kwamba Mungu alisema atamwondokesha nabii kwa mfano wa Musa. Mungu aliwaambia kwamba nitaondokesha nabii kwa mfano wa Musa, kwa sababu wana wa Israeli kuna wakati ambapo walitaka waweze kumuona Mungu uso kwa uso, na walivyodai namna hiyo, Mungu hatimaye Mungu alimwambia Musa kwamba waambie wana wa Israeli wajiandae, waambie waoge vizuri, wasafishe mavazi yao vizuri, na siku ya tatu nitaweza kuja. Na hatimaye alishuka katika mlima ule wa Horebu, na aliposhuka, Biblia inasema walisikia ngurumo, ule mlima wote ukafunikwa na giza nene, lakini pia kulikuwa na moto mkubwa, kulikuwa na radi na ngurumo zilizokuwa zikipigwa kwenye ule mlima, na ule mlima uliowekewa mipaka, hakuna mtu anayeweza kuruhusiwa kuvuka ile mipaka, ukivuka unakufa. Ni Musa peke yake ndiye ambaye hatimaye aliwaacha Israeli huku akaenda akaongea na Mungu. Na baada ya hapo wana wa Israeli waliogopa sana, kwa sababu wao walitaka kumuona Mungu. Mungu akashuka, wakaogopa, wakasema basi sasa wewe ndio unanena na Mungu, hatuna haja tena ya kumuona Mungu, tusije tukafa. Unaona? Tusije tukafa. Unaona watu walivyo na ubinafsi.
Amen.
Kwa hiyo bora wewe unene naye ukifa, basi wewe shauri lako. Lakini sasa usije tu sio unamleta tena huku. Sinye ndio mlimwomba. Wewe huo unanena naye, lolote analokuambia sisi tutafanya nini? Sisi tutakubaliana nalo. Kwa hiyo yani hatutakuwa tena na maneno ya ubishi ubishi haya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema Mungu sasa akasema na Musa wakati mwingine, akamwambia Musa kwamba mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao kwa mfano wako wewe, yani kwa mfano wako wewe Musa, ni kwa mfano. Lakini mtu yule atakayemwondokesha katika katikati ya ndugu, basi huyo mtu, Biblia inasema nitatia maneno yangu ndani yake, na lolote atakalolinena kila mmoja anatakiwa kufanya nini? Kulikubali. Na yule asiyekubali neno hilo nitalitaka kwake.
Amen.
Maana yake nini? Yule atakayemkataa huyo, basi yeye atakuwa na Mungu wake, atakuwa na maelekezo yake anayoyataka yeye. Ni kama wale wanaomkataa Yesu sasa, oh, unajua Yesu Mungu anawezaje kuzaa? Mungu anawezaje kuzaa? Huyo tu ni nabii Isa. Biblia inasema Mungu atayataka hayo maneno kwao, kwa sababu wanamfanya Mungu mwongo aliyesema atamwondokesha mtu kwa mfano wa Musa miongoni mwa Israeli, na itakuwa lolote atakalolinena tunapaswa kumsikiliza yeye, sio kusikiliza tena huyu ni nabii wa mwisho.
Amen.
Huyu sijui amefanyaje. Hapana, tunapaswa kumsikiliza Yesu. Sikiliza vizuri maneno haya, Kumbukumbu la Torati sura 18 kuanzia mstari wa 15. Bwana Mungu wako atakuondokesha nabii miongoni mwa ndugu zako kwa mfano kama nilivyo mimi. Musa anasema msikilizeni yeye. Wanasema wamsikilize yeye, huyo nabii atakayeondokeshwa kwa mfano wa Musa, kama vile mlivyotaka Kwa Bwana Mungu wako, kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema nisisikie sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisione tena moto huu mkubwa, nisije nikafa.
Yeah.
Wewe bora ujifie huko, lakini sisi utuache huru, utuache salama.
Amen.
Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walioyasema. Mimi nitaondokesha nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule nani? Yule nabii atakayeondokeshwa kwa mfano wa Musa, kwa jina langu, yani Yesu, huyo nabii anayetajwa ni Yesu, kwa jina langu nitalitaka kwake.
Amen.
Wapendwa wasikilizaji, popote pale, huenda na wewe umekuwa ukidanganywa ukiambiwa Mungu hazai. Mungu alinena mapema sana wakati wa Torati ya Musa. Mungu akanena na Musa akasema atamwondokesha nabii kwa mfano wa Musa. Nabii yule chochote atakachokisema, Biblia inasema tunatakiwa tumsikilize, na yeyote atakayekataa, Biblia inasema Mungu atalitaka kwake hilo neno. Maana yake nini? Utahukumiwa, hautakuwa na maelekezo mengine ambayo leo watu wanakudanganya na kudhani wanakueleza ukweli. Unajua kuna watu wanajua kuongea sana, lakini wakati mwingine wanachokiongea hakina reference, hakina msimamo wa maandiko haya ya zamani wa neno hili la Mungu ambalo ni la kweli, hakina msimamo huo. Tunapaswa kumsikiliza huyu nabii aliondokeshwa kwa mfano wa Musa ambaye ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Musa alivyozaliwa, Biblia inasema alitaka kuuawa akiwa mdogo sana. Akiwa mdogo kulikuwa kumetangazwa sheria katika Israeli kwamba mtu yeyote atakayezaa mtoto wa kiume miongoni mwa Waebrania au Waisraeli anatakiwa atupwe au wawe huko. Hapaswi mtoto wa kiume kuishi. Walivyomzaa huyu mtoto mzuri wakaogopa, Biblia inasema wakamficha. Walikuwa Misri, kumbuka wakati wakamficha. Na alivyomficha, alivyokuwa akizidi kukua akasema, oh, tutapatikana. Wacha, wakaenda kumtengenezea kisafina wakamtupa kwenye maji. Kwa akawa anaelea, baadaye akaokotwa na mtoto wa binti Farao. Yesu vile vile alivyozaliwa akiwa mdogo sana, Biblia inasema Farao alikuwa akimtafuta, Herode alikuwa akimtafuta ili amuue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini wazazi wake wakamkimbizia Misri. Musa alizaliwa Misri, alifichwa huko, yeye naye akakimbiziwa huyo mtoto Yesu katika utoto wake, asija akauawa, akaenda kufichwa Misri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Musa kutoka Misri aliwatoa wana wa Israeli kuwarudisha katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Yesu naye baada ya kuwa mtu mzima, kijana sasa mkubwa, walitoka kule, walitoka Farao, huyu jamaa alivyokufa, aliyekuwa anamtafuta roho yake kufa, wakatoka kule wakarudi Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Musa katika miujiza aliyoifanya, Biblia inasema kuna wakati ambapo aligeuza maji yakawa divai. Yakawa damu, samahani. Damu inakuwa ni nyekundu. Lakini Yesu yeye alikuja akageuza maji yakawa divai. Divai nayo huwa ni nyekundu, lakini hii ni mauti, lakini huu ni uzima. Rangi inafanana. Kuna mambo mengi sana ambayo aliyafanya Yesu, aliyafanya Musa, Yesu naye aliyafanya kwa mfano, lakini kwa kiwango cha juu. Ndiko huko kufananishwa kunakotokea. Musa alipiga bahari ya Shamu kwa fimbo, wana wa Israeli wakapita katikati.
Kapita. Amen. Amen.
Lakini Yesu yeye hakupiga bahari, yeye alitembea juu ya bahari. Alitembea juu ya maji, kuonyesha kwamba Yesu yu juu ya yote. Ni miujiza inafanana, lakini yale anayoyatenda Yesu ni kama yako juu zaidi, yako na uzima, yako na nguvu zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo tungejaribu kuoanisha jinsi Yesu alivyofananishwa na Musa, tungeweza kuona mambo mengi sana. Musa alienda pale mlimani, alipokwenda huko hatimaye ambapo baadaye Israeli wanakataa, wanasema wewe tutaki tena, wewe ongea naye, si hataki tena kusikia, tusije tukafa. Biblia inasema Musa alirudi na mbao za amri 10 za Mungu. Lakini Yesu anasema mimi sina mbao, mimi ndimi huo mimi ni neno la uzima. Mimi ni chakula cha uzima, mimi ndiye neno La uzima. Yeye Kristo Yesu anaitwa neno la Mungu.
Amen.
Unaweza ukaona hayo ukweli huo katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Utaona neno inaandikwa kwa mwishoni kabisa, lakini kwa herufi kubwa, ikimaanisha inataja nafsi ya mtu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Kwa hiyo neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuweko kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa hiyo neno ni nani?
Ni Mungu.
Ni nafsi au ni mwanadamu au ni Mungu, ni nafsi iliyo hai. Hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo, yani huyo neno, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, yani huyo neno. Vyote vilifanyika kwa huyo, vilifanyika kwa neno. Wala pasipo yeye huyo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima. Huyo neno ndiye alikuwa na uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru. Unaona tena inaandikwa herufi kubwa hiyo nuru inayomhusu Yesu.
Amen.
Kulikuwako nuru halisi. Neno anaitwa pia nuru halisi. Kulikuwako nuru halisi amtie nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye huyo nuru, huyo neno, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, yani kwa wana wa Israeli, wala walio wake, yani Israeli, hawakumpokea. Bali wote waliompokea, yani mimi na wewe, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake. Unaona, oh, sisi hatumwamini yeye, huyo ni Nabii Isa, shauri lako. Ndio wale walioaminio jina lake. Wanaoliamini jina la Yesu ndio wanaopewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno, unaona hapo mwisho, naye neno alifanyika mwili, yaani neno alifanyika mwili, naye Yesu alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee, atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Amen.
Kwa hiyo Yesu ndiye aliyefanyika mwili akakaa kwetu. Biblia inasema nasi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee. He is only the begotten son, is only Jesus Christ.
Oh yes.
Ina maana tunaposema mwana amejaa neema na kweli, sema kwamba tukaona utukufu kama wa mwana pekee. Mwana pekee anayetajwa hapo ni Yesu Kristo. Tukaona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Mstari wa 17, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ni wazi wazi na dhahiri kabisa kwamba huyo anayetajwa kama neno ni nani? Ni Yesu Kristo.
Amen.
Huyo neno alikuweko kwa Mungu. Mungu hatimaye baada ya Adamu na Eva kumwasi Mungu, wanadamu kumwasi Mungu, Mungu akawaahidi wana wa Israeli kwamba nitawatumia nabii, nitaondokesha nabii miongoni mwa ndugu zako kwa mfano wako wewe, wamsikilize yeye lolote atakalolisema, na anayekataa kumsikiliza yeye, hilo neno nitalitaka kwake. Wale watu ambao wana kejeli, they mock, wana kejeli, wanatukana. Siku ile Biblia inasema watatoa hesabu, kwa sababu Mungu atawaambia sasa, niambieni nyinyi mlimkuwa mnasemaje, na hawatakuwa na majibu. Wa kumwamini peke yake, Biblia inasema ni Yesu Kristo peke yake. Huyo ndio tunatakiwa kusikiliza neno lake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Anasema hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Wewe unayemkataa Yesu leo, ujue wewe uliumbwa na neno, uliumbwa na Yesu. Biblia inasema neno la Mungu alivyokuja akafanyika mwili, nasi tukauona utukufu wake Kama utukufu wa mwana pekee amejaa, atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Na torati ya Musa, torati ilikuja kwa mkono wa Musa, bali neema na kweli vilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Amen.
Sasa kwa nini nimerudi kwenye historia hiyo kwanza, kwamba ni kitu gani ambacho hapa Nathanieli anakiongea katika Yohana sura ile ya kwanza. Kumbuka somo letu tumesema linaitwa Je, neno jema laweza kutoka Nazareti? Turudi sasa kwenye mistari yetu. Yohana sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa 43. Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Akaitwa Filipo. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyetabiriwa na Musa katika Torati na nini na manabii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni nani huyo anasema? Anasema Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo, umekunywa
Amen.
mhubiri mmoja aseme tu, Elisa, jamaa alikula maharage gani? Umekula nini leo? Umekula nini leo? Unasema tena yani laweza neno jema kutoka Nazareti? Nazareti ulikuwa ni kwa nini Nathanieli anadharau namna hii ya Nazareti? Maana hiyo ni kuonyesha dharau ile ya nini? Ile ya mwisho kabisa. Laweza neno jema kutoka Nazareti? Wewe bwana, umekula nini leo?
Amen. Wali maharage.
Umeota, umelala, wewe umekuaje leo? Mbona si hekima ile ninayoijua? Mbona wewe nakujua ni mtu una ufahamu mkubwa, unadanganyikaje ujaribu kukubali kwamba yule nabii aliyetabiriwa na Musa kwamba atakapokuja kila mtu amsikilize yeye, maana ametumwa na Mungu. Yeye ndiye ulimwengu uliumbwa kwa yeye, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika.
Amen.
Wewe unaaminije kwamba mambo makubwa namna hiyo yanaweza kutokea Nazareti?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nazareti ulikuwa ni mji wa vilima vilima uliokuwa katika Galilaya. Ulikuwa ni mji ambao haukujulikana sana, na ndio maana unaona tafuta agano lote la kale, huo mji haujaandikwa kabisa. Unaona, ni mji ambao haujulikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mji usiojulikana kabisa.
Amen.
Yaani ghafla tu tunaanza kufahamu kutokana na Yesu alipozaliwa pale.
Nazareti.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutokana na mji ule walivyo Yesu Kristo alivyokuja kuishi pale na nini, basi ndio unaanza kutajwa ukioanishwa tu na kuzaliwa na kukua na kuishi kwa Yesu basi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo jamaa huyo akasema, wewe umekuwaje leo, mbona umechanganyikiwa? Laweza neno jema kutoka Nazareti? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa msikilizaji wangu, watu wengi wameshindwa kufanikiwa, wameshindwa kubarikiwa, wameshindwa kufikia ile hatima yao. They failed to reach their destiny because of this. Kwa sababu ya yale mazoea, kwa sababu walikotokea, kwa sababu ya familia yao, kwa sababu ya dini waliokuwa nayo haijulikani. Wanasema wewe, dini yenu hii imeanzia hapa Kiseke hapa. Hii dini imeanzia hapa Tanzania hapa. Wewe dini wewe mbona hata haijulikani? Hebu tafuta hata kwenye encyclopedia kama utaipata. Hapo watu wanaferi sana. Encyclopedia ni nini? What is encyclopedia? Encyclopedia Britannica sio nini? Je, neno jema laweza kutoka Nazareti? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu same time wanasubiri, wakisikia mhubiri fulani mzungu amekuja, wanafurahi kwa yule ni mhubiri wa kimataifa, yule anajulikana. Basi wanadhani kwamba yani wale tu ndio wahubiri walio wazuri. Sasa wamekosa vitu vya thamani sana, kwa sababu kuna watu walioletwa kwao ambao hata hawajulikani, ambao hata hawajawahi kuonekana kwenye televisheni, hawajawahi kusikika kwenye redio, lakini Mungu amewatuma kwao na wamewadharau.
Amen.
Huyu bwana hata suti yake huyu
Aya, anavaa suruali ya Pepe Kalle cha mtoto.
hamna lolote huyu.
Lakini anafafanua neno vizuri, lakini hapana. Neno jema kweli laweza kutoka Kayenze tu hapa.
Kule Fumagira kule.
Neno jema laweza kutoka Fumagira. Neno jema linaweza kutoka Rukobe hapa. Hapana.
Haiwezekani.
Mhubiri kweli atoke hapa nani sijui Shingamagaji hapa.
Atoke Bulaya.
Itoke hapa Kebwe hapa, neno jema laweza kutoka Kebwe hapa. Je, neno jema laweza kutoka Nazareti?
Amen.
Usimwekee Mungu mipaka na ukujaribu kumwongoza wewe mwanadamu, kumwongoza kama unavyotaka kwamba atokee wapi. Hapana. Hapana. Mungu wakati wote huwa anayainua yaliyo manyonge na anayashusha yale ya makubwa, ili mtu mwenye mwili awaye yote, Biblia inasema asije akajisifu. Yesu angeweza kuzaliwa Nazareti na angeweza kuzaliwa Yerusalemu, angeweza kuzaliwa kabisa pale Yerusalemu, pale mjini pale. Angeweza kuzaliwa kwenye miji iliyojulikana, miji ya Yuda, Samaria, wapi. Angeweza kuzaliwa sehemu yoyote, lakini anazaliwa Bethlehem ya Uyahudi, hatimaye anakulia hapo Nazareti. Yaani hata haijulikani eti huyu Yesu alitabiriwa na nani? Alitabiriwa na Musa. Yule nabii yule ambaye tuliambiwa kila mtu anatakiwa kumsikiliza dunia yote. Huyo atoke Nazareti. Acha
Hii ni ndoto.
atoke Nazareti hapo. Hiyo haiwezekani wewe, acha maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha niwaambie wanangu, hata nyinyi msije mkajidharau.
Amen.
Bwana kama amekuita na ameweka kitu kwako, wewe fanya kazi kwa bidii.
Amen.
Unaweza ukashangaa siku moja huko BBC.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Mwingine akiona bado kuna nafasi BBC, niandike BBC kweli mimi. Mtangazaji wa BBC anaweza kutokea Living Water.
Hapana. Kama
Hapo watu washatokea watu wakubwa hapa.
ni kweli
Amen.
Wako watu washaenda Ujerumani huko na wanatangaza.
Mm.
Walitokea hapa. Unaona? Je, neno jema laweza kutoka Nazareti?
Eti.
Amen.
Filipo hakutaka kubishana. Na mimi leo sibishani na wewe.
Mm. Amen.
Njoo uone. Kwa nini unaongelea nani?
Amen.
Unajua watu wanasema Kiseke, watu waliokuwa na matasa wanapata watoto. Mhubiri? Laurent Magike.
Askofu, hamna kitu.
Wa wapi? Mbona sijawahi kumsikia? Sijawahi kumsikia. Maana kama mtu hajasikiliza review yote wakati mwingine asikie.
Labda ni mweupe au?
Magike yukoje? Ametokea na nani? Sweden.
Kaka Yese. Ni wa Mwanza. Hamna kitu hapa.
Huyu wa hapa hapa Tanzania.
Hamna kitu hapa.
We bwana, ukisikia mhubiri mgeni amekuja uniite. Nije niombewe. Mpendwa msikilizaji wangu, badilika. Wewe umejaribu kumwekea Mungu mipaka na unajaribu kumpangia Mungu atumie watu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu alipotaka kuwaokoa Israeli na kuwapa mfalme bora, alienda akachagua kijana mmoja mdogo anaitwa Daudi.
Amen.
Na wakati ndugu zake wameenda vitani, yeye ni kijana mdogo, hata haruhusiwi kwenda vitani. Biblia inasema ya kwamba akawa ametumwa na baba yake kwenda vitani ili awapelekee ndugu zake mikate na tini sijui na zabibu na nini. Akaenda, alivyofika kule akakuta Mfilisti anawatukana Waisraeli vibaya sana. Anawaambia anawatukana majeshi yote ya Israeli, hamna lolote, hata Mungu wenu hana chochote. Kama Mungu wenu hana lolote na nyinyi kama mna nguvu, basi nipeni mtu mmoja tupigane. Hatuna haja ya kupigana wote, tupigane wawili. Yule atakayeangushwa, wale wengine wao watumwa wa hawa. Biblia inasema Israeli wote wakaogopa, wakajificha.
Amen.
Aliwatukana siku nyingi. Bahati mbaya kwa na bahati mbaya kwa huyu Mfilisti, ametokea kijana mdogo ambao kulingana na historia ya Biblia wanasema alikuwa kama na miaka 17 wakati anaenda kule.
Amen.
Ametokea kijana mdogo ambaye hajafikisha hata miaka 18 ya kwenda vitani katika Israeli. Anakuta pale eti Mfilisti anatukana, watu wote wamejificha. Anaangalia angalia namna haoni wanajeshi. Baadaye ndio anatoka, wewe kijana vipi huoni hatari hiyo? Hatari gani? Jamaa limesimama linatukana.
Refu.
Anasema anatukana nini huyo? Huyo anatukana wewe, kwani wewe kijana? Akamdaka kaka yake, akamwambia wewe najua kiburi chako wewe. Wewe unafikiri sikujui? Nakujua, unadhani kwamba huyu naye ni kama simba, umekuwa ukija kutudanganya danganya eti nilipiga simba. Wewe si umekuja kutudanganya kwamba umeua simba wewe?
Mm.
Wewe usilete kiburi chako hapo, utafia huku. Nakijua kiburi chako. Daudi akasema, Bwana, wewe nimekufanyia nini? Akageuka nyuma akaachana naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu ambao wanajaribu kukuvunja moyo ili usiendelee katika kile ulichokiamini. Geuka, achana nao. Wewe endelea katika lile ulilolichagua.
Amen.
Endelea katika yale mafuta na ule wito unaosikia ndani yako. Endelea kufanya. Kuna watu ambao anataka aendelee na wokovu, aendelee na huduma, aendelee kufanya anachotaka kukifanya mpaka watu wengine wamsapoti, wamuunge mkono ndio afanye. It doesn't matter. Huyu ni ndugu yake, badala ya muunge mkono mwenzake mdogo wake, anataka kuonyesha ujasiri wa kukumbana na lili jitu, yeye tena anamsukumiza mbali na kuanza kumtukana. Biblia inasema Daudi akageuka akaachana naye. Watu akasema, bwana huyu kijana anasemaje? Sasa wewe kijana msimsikize mjinga. Hatimaye akasema, vipi bwana huyu kimuua? Sema wewe umuue huyu kijana, huyu jamaa, huyu cha mboga kabisa, huyu cha mtoto. Akasema mfalme amesema atakayemuua atapewa amuoe binti wa mfalme yule mkubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kazi nzuri sana hiyo.
Binti mkubwa. Watu wao wanauliza, bwana sasa umri wa kuoa ukoje? Umri wa kuoa hauna kikuoa ama kuolewa hakuna umri.
Ile ni namba zile.
Hakuna umri kwa sababu inaonekana mtoto wa nani? Mtoto wa Sauli alikuwa ni mtu mzima, kwa sababu Sauli alikuwa ni mtu mzima tayari.
Amen.
Lakini kijana alikuwa na miaka 17. Lakini anasema sasa nikiwa mke wa mfalme si mambo safi.
Mambo safi, pesa unapata.
Unaona, ulipi kodi, ufanyi chochote wewe, yani ukiingia ikulu gari geti linafunguka. Akasema huyu bwana, hatimaye akampeleka kwa mfalme. Bwana, kuna kijana hapa mtoto wa Yese, lakini hata hayuko kwenye, ni kijana mdogo mfalme, lakini hebu msikiliza, ni kama anaweza kututiatia moyo vile. Akamwambia mleteni. Akapelekwa kwa Sauli. Kijana unasemaje? Akasema eti unaweza kumuua huyu jamaa na tutukana tukana hapa? Akasema bwana wangu, mtumwa wako alikuwa anaenda kuchunga kondoo za baba yake. Wakati mwingine anakutana na simba, anakutana na dubu. Mfalme, unajua wao wanyama ni hatari. Huyu anaweza kuwa kama wanyama, wakimtokea atasimama.
Amen.
Lakini nimeua simba na dubu, na huyu Mfilisti atakuwa kama mmoja wao. Sema kweli mwanangu, mfalme usiogope. Angalia kijana wa miaka 17. Anamwambia mfalme usifanye nini?
Usiogope.
Usiogope.
Je, laweza neno jema kutoka Nazareti? Walivyoona tu watu wakasema, huyu kijana laweza kweli, anaweza shujaa kutoka kwa nyumba ya Yese? Hapana. Bora hata wangekuwa kaka zake, huyu mtoto huyu, haiwezekani.
Amen.
Ukombozi unaweza kutoka kwa mtoto? Hapana.
Wakashangaa. Amen.
Mfalme akasema, bwana sasa si nyewe wote mmeshashindwa kwenda, huyu kijana si yuko tayari. Ambaye mwanangu wewe nenda. Nenda. Japo huyu jamaa huyu ni mtu wa vita toka ujana wake. Angalia vile unavyo wewe, akamwambia wewe tulia, niachie mimi. Tamtengeneza kama simba anavyowatengeneza na dubu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Akavuavua mavazi yake Sauli, akampa na nini na upanga. Akajaribu hivi, yani anavuta anajiburuza. Vumbi, asema sasa nitajifichaje namna hii vumbi lina timka. Maana Sauli, Biblia inasema alikuwa ni mrefu, mtu mrefu aliyemsogelea Sauli katika Israeli alikuwa anaisha kwenye bega. Bondo mrefu. Kwa mfalme alikuwa mrefu kuliko watu wake wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ka kijana kana miaka 17 kanavalishwa nguo za jamala namna hiyo.
Bye.
Kwa upanga wenyewe yani unavuta kutokea huko. Kwa sababu upanga umetengenezwa kulingana na urefu wa yule kiuno kwenda chini cha Sauli. Akasema mimi haya majitu sasa, akarudisha upanga akayavua, akasema sijawahi kuyatumia. Hebu niacheni niende kwa vile ninavyosikia na Mungu anavyoniongoza.
Amen. Nilivyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa mpendo msikilizaji wangu, kuna wahubiri wengine huwa wanajaribu kuiga hata sauti za watu. Eti na mimi nahubiri kama fulani. Sasa kuhubiri kama fulani hiyo haiwezi kukusaidia upako. Wewe nenda na fimbo yako, nenda na jiwe lako dogo. Basi. Wacha kutafuta sauti labda haleluya.
Nakotabiri.
Sasa unadhani kwamba ndio kwa kufanya hivyo ndio utakuwa na upako? Hapana. Kwa hiyo Biblia inasema Daudi akaondoka. Watu wote wanasema, je, laweza neno jema kutoka kwa Yese? Laweza ukombozi unaweza kutoka kwa huyu kijana mdogo kweli?
Kwenye nyumba ya Yesu.
Basi tena tumesha hapo. Na mfalme naye kwa nini mfalme leo amekuaje? Anaruhusu mtu huyu kweli ataweza ndio atataka tufanye sisi tuwe watumwa. Lakini wao wameshindwa siku karibu nyingi, wameshatukanwa mpaka vya kutosha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Biblia inasema alivyotokea yule Mfilisti akaangalia hivi akaangalia, mbona akaona kijana kadogo. Akasema ninaota au namna gani? Akafuta macho namna hii. Akamuuliza yule mbeba silaha zake, huyu ni mtu au
Hao ni kisiki.
ni nini? Sasa kama mtu zuo ukaona kajamaa kana fimbo. Akasema, we kijana, hey, unaenda wapi? Umekosea njia. Nataka mwanajeshi hapa, we toka hapa. Anashangaa kajamaa kanakuja tu. Biblia inasema akajua sasa kwamba kumbe kuna vita hapa, akaanza kukatisha ka Daudi namna hii. Basi na kenyewe Biblia inasema kwamba Daudi akapiga mbio.
Amen.
Sio kupiga mbio kukimbia.
Kumkimbilia
Akakimbia kumkabili, akaona jamaa mbona namchelewesha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa amebeba fimbo na alipokuwa anapita kwenye ule mto akachukua mawe matatu laini akaweka kwenye mfuko chake cha kichungaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule jamaa alivyoona kweli hapo huyu jamaa inaonekana ni bwana mdogo ile inaonekana amejizatiti kwa karate.
Yeah. I'm a Spider-Man.
Sasa hapa ngoja akadania akajua sasa hapa sio mchezo. Akaambia wewe unanijia unanijia na fimbo, mimi unafikiri ni mbwa? Wewe leo njoo nitamkata kichwa, kata kichwa alafu niwape nani ndege wa angani.
ndege wa angani.
Amen.
Akamlani kwa miungu yake. Daudi akasema wewe unanijia na upanga na fumo, mimi ninakuijia kwa jina la Bwana.
Amen.
Alikuwa anajua kila anachokitegemea, alikuwa anajua kile kilichokuwa nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu ambao wanaishi tu namna hii, naweza kuwa hata ni mtumishi wa Mungu lakini hajui, hata hamjui Mungu vizuri, hajui yule aliyemo ndani yake, hajui kitu kinacho roho inayofanya kazi ndani yake ikoje.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mtu ameokoka lakini bado amejaa hofu, amejaa hofu za wachawi, amejaa hofu za magonjwa, amejaa hofu tu kila mahali, hofu tu za kufa tu na vita. Sasa saizi imeshaongeza hofu zaidi. Oh jamani, sasa mafuta yatakuwaje? Kila mtu ana hofu, kila kitu kinapanda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Daudi akachukua kombeo lake akaweka jiwe moja tu akazungusha akaliachilia kwa jina la Bwana, piga kwenye kipaji cha uso. Yule jamaa akaruka juu alafu akaanguka chini. Kumbuka huyu jamaa ni mrefu alafu mkubwa, akajibwaga chini mpaka vumbi likatimka pale. Yule mbeba silaha akakimbia. Akaona sasa hapa kama
Asema kugumu hapa.
Kontawa amekufa.
huyu mwenyewe huyu steering huyu ndio amepigwa chini.
Kafa.
Nani sijui steering nani? Jack Chan au ni nani?
Van Damme au Van Damme.
Amepigwa chini, itakuwaje? Nimekwisha.
Sylvester Labo.
Akakimbia.
Katabira.
Timu wa mbio. Alivyokimbia Daudi akaenda akachukua upanga akakata kichwa cha Mfilisti alafu akakibeba akarudi nacho.
Amen.
Kaacha limwili hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mwanzoni waliona laweza neno jema kutoka kwa Jese. Mtoto mdogo anaweza kutuletea wokovu kweli? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nathanieli naye akafanya dharau ile ile. Anaambiwa na Filipo, tumemwona Yesu wa Nazareti, mwana wa Yusufu, aliyetabiriwa na Musa na manabii. Tumemwona leo. Jamani, furaha ya ajabu. Nathanieli, twende. Ah, bwana wewe acha bwana. Wapi? Ni wa wapi? Wa Nazareti. Sasa wewe ulisoma kwenye maandiko kwamba Nazareti alitokea nabii? Ulisoma hivyo? Ah, lakini Musa amesema huyo nabii sio. Hapana, wewe Nazareti ulishaona nabii anatokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Kijana, inawezekana wewe uko katika masomo na familia yako yote hakuna mtu aliyesoma kabisa. Unaona? Na wewe sasa umeshangaa darasa la kwanza unakuwa wa kwanza, saizi uko form 4 unaongoza tu. Umeshakuwa fika kidato cha sita, umesha yani, lakini sasa kuna roho imeshaanza kukuijaza wewe. Hey. Utasoma kweli wewe? Utaepuka sio muda mrefu. Hey. Wewe kuna nani aliyesoma kwenu?
Nyumbani kwenu.
Nani ambaye wewe baba yako amesoma? Babu yako alisoma? Na ulisimuliwa baba yake na babu yako alikuwa amesoma? Wewe usije ukachanganyikiwa, wewe ishia hapa sasa.
Usikubali.
Amen.
Laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo alisema neno hili, njoo uone. Nasi tunakuambia wewe msikilizaji wangu unayenisikiliza, kesho kuna mambo makubwa pale Kiseke.
Amen.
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 Vipofu wataona,
Amen.
Amen.
viwete watatembea, viziwi watasikia, waliokuwa na kansa, wale ambao wamekaa bila kupata watoto wataombewa, na majira kama mwakani watakwenda kumpatia watoto.
Amina. Amen.
Wale ambao wamekuwa na biashara zisizosimama, kila unachokifanya kinaanguka.
Amen.
Je, laweza neno jema kutoka Nazareti? Hata watu wanakuambia wewe nao unahangaika kufanya biashara. Wewe kwenye ukoo wetu ushaona kuna mfanyabiashara mkubwa? Wewe kwenda China tu mara moja ndio hapo na sasa wewe usipoangalia utauza hata hizo nyumba zako. Wewe kaa hizo umeshatulia, Mungu amekufikisha hapo, acha. Laweza neno jema kutoka Nazareti? Yesu, Filipo akamwambia njoo uone.
Njoo uone.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Kwa nasibu wakati wanavutana vutana hapo, Yesu akafika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamuona Nathanaeli anatokea mbali, akamwangalia. Yeye ni Mungu, kwa alishaona chochote alichokuwa anabishana. Alivyofika tu pale anasema, wewe kweli naona wewe ni Mwisraeli kweli kweli. Tena huna ila ndani yako, wala hujachanganya wazazi wako, yaani wewe ni baba mama wote ni Waisraeli. You are pure Jews. Wewe hakuna ila yoyote ndani yako. Akasema, Bwana umejuaje? Umejuaje kwamba maana labda inaonekana wakati huo kwenye huo mji walikuwa watu walikuwa ni kama wanafanana fanana. Kwa hiyo huwezi ukapambanua Mwisraeli hasa na Mwarabu na mtu gani? Wewe umejuaje? Akasema kabla hata Nathanieli hajaongea na wewe, ulikuwa umekaa chini ya mtini wewe. Ulivyokuwa umekaa hapo mimi nilikuona. Sasa mbona alikuwa amekaa mbali sana, labda kama hapa na Sangabuye huko. Mtu amekaa ametokea Busisi huko.
Yeah.
Ndio alipokuwa amekaa amepumzika. Sasa huyu amenionaje huko? Ndipo akasema, oh, sasa ninaamini. Akasemaje? Mstari ule wa 49 akasema Nathanaeli, Yohana sura ya kwanza mstari wa 49, Biblia inasema Nathanaeli akamjibu, akajibu akasema, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli.
Tabu.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nalikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini?
Amen.
Yaani kwa sababu nilikuona chini ya mtini, hilo dogo tu. Akamwambia utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amini amini nakwambia, mtaziona mbingu zikifunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Wa Adam.
Amen.
Malaika walikuwa wanakwea na kushuka. Biblia inasema malaika ni pepo wanaotumwa au ni miali ya moto inayotumwa na Mungu kuwahudumia wale watakaorithi wokovu.
Amen.
Kwa chochote unapoona si miujiza na nini, na maana malaika wa Bwana wanakuwa wameshuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema utaona mambo makubwa kuliko haya. Wewe unaamini kwa sababu nilikuona tu namna hii. Mimi hata kabla hujazaliwa nilikuona na kujua. Na kujua na unajua tu ungebishabisha hivi. Waamini kwa sababu nalikuambia nilikuona chini ya mtini, utaona hata mambo makubwa kuliko haya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mtaona mbingu zikifunguka na malaika wakikwea na kushuka wakimhudumia mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mpendwa msikilizaji wangu, huenda wewe umekuwa ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, ni nabii, ni mtume, Usijidharau. Kuna watu wanajidharau kwamba yani hawezi hata kufanya mkutano. Mimi kweli nikitangaza mkutano watu watakuja kweli? Hapana. Yani mimi nikahubiri redioni kweli? Wewe acha bwana. Redioni kabisa nihubiri watu watanisikiliza? Hapana, mimi niwe napita pita na vispika vyangu tu mitaani. Usiogope.
Amen.
Laweza neno jema kutoka Nazareti. Mungu wakati wote anatumia vitu ambavyo ni dhaifu. Alitokea Mungu akashuka katika mji ambao hata haukuandikwa. Isijalishe kwamba wewe hujaandikwa kwenye Biblia. Kuna watu wengine wanasema, wewe kwani wewe unatuhubiri, wewe unaweza kufanya miujiza, kwani umeandikwa kwenye Biblia? Huo ni ujinga. Laweza neno jema kutoka Nazareti.
Amen.
Na sisi tunakwambia njoo uone.
Amen.
Njoo uone. Utaona mbingu mahali hapo Kiseke zimefunguka.
Amen.
Kesho, kesho. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na malaika wa Bwana wakishuka na kukwea, wakiwahudumia watu watakao urithi wokovu. Umehangaika, umekuwa na mateso, Oh, mimi nimeshaombewa sana, wazungu wote wameshaniombea.
Mm.
What is mzungu?
Hadi Wakorea wameniombea sijaolewa.
What is Mkorea?
Amen.
Eh? Wewe wale ni watu wa Mungu kama si tulivyo, lakini bado usiwape nafasi kubwa ukadharau wengine, ukadhani kwamba wale ndio wana kitu.
Mm.
Je, laweza neno jema kutoka Nazareti? Si tunasema njoo uone.
Njoo. Amen.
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 Kesho.
Laweza neno jema kutoka Kiseke?
Amen.
Njoo uone.
Njoo.
Utakaporudi ukitembea baada ya miguu yako iliyopoza miaka 10 ikinyoka na kuanza kutembea,
Mm.
Amen.
Mm. Amen.
ikipata nguvu na kuanza kutembea, huyo mtu ambaye amechizika, amekuwa kichaa,
Amen. Amen.
Mm.
amekuwa hawezi tena kufikiria vizuri, Bwana atawafungua siku ile kesho.
Amen.
Njoo uone.
Amen.
Uko popote pale unapotusikiliza, Mungu hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye ulituma neno lake nalo waponya mataifa na kuwatoa katika maangamizo yao. Umekuwa katika maangamizo kwa muda mrefu, na umekuwa ukisikia mara nyingi, mimi nasubiri mwezi wa 8 wahubiri wakubwa wanakuja. Sasa wewe unakaa na wahubiri wakubwa wanakuja, wewe unatakiwa umtafute Mungu mkuu, sio wahubiri wakuu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nathaniel alikuwa anasubiria Yesu atatokea Samaria. Yesu atatokea labda kwenye miji mikubwa mikubwa ya nyakati zile, labda Antiokia. Au atatokea wapi? Atatokea Yerusalemu. Sasa ikawa ni tofauti kabisa, akatokea kwenye
Sehemu kidogo.
kisehemu kidogo kabisa cha milima milima tu, na kimetajwa mara moja kwenye Biblia, Agano la Kale, hamna hata akijaelezwa chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hey, nimeshasikia wahubiri wengi. Huyu bado mimi sijawahi kumsikiliza. Sijawahi kumsikia. Usije wewe ulishasikia wahubiri wengi, lakini Mungu bado anabaki ni yeye yule. Anaweza akatumia mhubiri, njoo uone. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata sasa wewe amini uone. Nitakwenda leo kuomba kwa ajili ya wenye magonjwa na mateso, walio na vifungo, waliofungwa. Na usiseme mbona, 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 achana na mbona. Huyu jamaa anasema, je, laweza neno jema kutoka Nazareti?
Amen.
Jamani, neno jema linaweza kutoka hapa Nyankumbu? Kwa hapa Nyankumbu kuna mchungaji anahubiri hapa na watu wanapona. Jamani, neno jema linaweza kutoka Geita kweli?
Haiwezekani.
Neno jema laweza kutoka Rwezera? Neno jema laweza kutoka Nyampurukano?
Ya mfurukano.
Neno jema laweza kutoka wapi?
Mm?
Kishapu? Au Nguriati? Neno jema laweza kutoka hapa Kanadi? Wewe usijaribu kuongea mambo ya ajabu. Je, neno jema laweza kutoka Nazareti? Jibu letu, njoo uone.
Amen.
Uone.
Amen.
Na ni kesho.
Kesho, ni kesho, ni
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
kesho, ni kesho.
Tumeona mambo makubwa sana Mungu akitenda. Mimi nimeona
Amen.
Amen.
mambo ya ajabu, na ningekuwa tu naingia hapo naanza kutoa shuhuda tu.
Amen.
Nimeona shuhuda nyingi Nigeria, India, Kenya, Uganda,
Amen.
wapi Zimbabwe, Amerika. Nimeona ishara. Tanzania hapa ndo usiseme, Kiseke ndo acha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna India kule. Amen.
Amen.
Sisi tungekuwa tunakimbizana kimbizana vishuhuda. Radio ingekuwa inapiga shuhuda muda wote.
Amen.
Lakini tunasema hivi, Mungu ameshafungua watu, inatosha. Wala yeye kupiga shuhuda au kutoka kupiga haipunguzi upako.
Amen.
Amen.
Nguvu za Mungu zokuwa za kawaida zitakuwepo siku ile ya kesho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutaona watu ambao walikuwa wamekuwa vichaa wakiwekwa huru, watu ambao wameshakata tamaa katika biashara na maisha yao wakiwekwa huru. Umefanyiwa operation na operation imegoma kupona, hata madaktari unawafuata wanasema sasa si hatujui kwa kweli, tumesha basi, wewe endelea kumwomba Mungu. Sasa wameshakwambia njia nzuri, njoo pale Kiseke kesho, njoo uone kidonda ambacho umehangaika nacho kitakauka ghafla na utarudi ukiwa mzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Uvimbe ambao umeng'ang'ania kwenye tumbo lako la uzazi, uvimbe huo hautauona tena, utatoweka ghafla.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mpendwa msikilizaji wangu, muda wangu si rafiki sana, lakini nakwambia neno hili, njoo uone. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiogope kufanya mambo ya Mungu kwa sababu umetokea kwenye jamii maskini, kwa sababu umetokea kwenye jamii isiyojulikana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamii isiyojulikana.
Rais aliyepita hata hakujulikana sana. Alianza tu kujulikana alivyokuwa waziri wa ujenzi na nini, lakini hakujulikana.
Amen.
Hata watu wanasema hata wakifuatiliwa sana kwenye chama wanasema mbona hajawahi hata kuwa na cheo chochote. It doesn't matter.
Hata kwa balozi, eh?
It doesn't matter.
Amen.
Unaona? Je, laweza neno jema kutoka Nazareti?
Njoo uone.
Njoo uone.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mpendwa msikilizaji wangu, nataka niishie hapa, lakini jambo jingine ambalo nataka niongee na wewe kabla sijaomba, kwa sababu kuna watu ninaona leo wanakwenda kufunguliwa kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Anza kutafuta mahali pa kukaa vizuri. Kama kuna pepo alishakutesa na kukuonea siku nyingi, kaa mbali na maji, kwa sababu nguvu ya Mungu ninayoisikia leo inayokutana na maisha ya watu popote pale mnaponisikiliza
Mm. Mm.
Amen.
itakuwa sio ya kawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini jambo jema, jambo ambalo unatakiwa kulijua ni kwamba hapa pamoja na yote yanaweza kutendeka, si dunia hii itakwisha. Kama si dunia kuisha, sisi tutapita. Utakapopita ukifa, utaenda wapi?
Amen.
Tunaokolewa na Yesu peke yake. Wachana na akina Nathaniel anasema neno jema laweza kutoka Nazareti. Huyu ndiye mwokozi wa ulimwengu. Ukimwamini utapata uwezo wa kushinda dhambi, utapewa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Dhambi yoyote ya kunywa pombe, dhambi ya zinaa, uasherati, uzinifu, dhambi ya namna yoyote ya wizi, uongo, masengenyo, uchawi, utashangaa ghafla unaikataa. Unatembea na viroba kwenye mfuko, unatembea na sigara, hata unashangaa wakati mwingine huna fedha.
Mm.
Vita, watu sasa kila kitu wanasingizia vita. Unaokota hata vichungi vya sigara njiani, unaangalia angalia macho hivi, unaona hakuna mtu anayekuona, unakuwa kama unajikuna kwenye miguu, halafu
Naokota.
Unainuka na kichungi.
unajidai sasa bado unavuta mpaka mwishowe mdomo umeshakuwa mwekundu. Vipi unacheka namna hiyo? Kuna mmoja wenu ana mdomo mwekundu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwishowe mdomo umeshakuwa mwekundu kwa sababu unajichoma na sigara, hatimaye hali imeshakuwa ni mbaya. Sasa njoo uone. Biblia inasema onjeni muone ya kuwa Bwana ni nini?
Yu mwema.
Amen.
Ni mwema.
Mm.
Na tunaokolewa kwa neema ya Mungu. Pale tunapotubu dhambi zetu kwa kumaanisha kuziacha, tunapewa uwezo, tunapewa nguvu za kushinda dhambi na maisha yako yanabadilishwa kabisa.
Mm.
Mimi nakumbuka nilikuwa mtu mwovu, lakini siku nilipokutana na Yesu, maisha yangu yalibadilika.
Amen. Amen.
Kama uko tayari, popote pale unaponisikiliza, basi funika macho yako na inamisha kichwa chako, useme wokovu unaweza kutoka tu kwenye redio kweli, nasikiliza sikiliza tu mpaka niende kanisani? Hapana.
Mm.
Hapo hapo ulipo kwa imani unaweza kuokolewa. Usiwe kama Nathanaeli eti neno jema laweza kutoka Nazareti. Funika macho yako, njoo mbele za Bwana ukitubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Fatisha sala hii ya toba nyuma yangu. Mimi nakuongoza tu kwa sababu labda uifahamu, lakini ungefanya wewe mwenyewe. Sema maneno ya sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote nikimaanisha kuziacha. Bwana Yesu, niokoe sasa. Badilisha maisha yangu. Ulifute jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Ninaamini umeniokoa. Ninaamini umebadilisha maisha yangu. Sasa nipe nguvu, nipe uwezo wa kufanyika kwa mtoto wako. Ninaamini katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Nitaomba kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Umesema kila ajaye kwako utamtupa nje kamwe. Ametubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha, na sasa umeingia ndani ya maisha yake. Badilisha maisha yake, kiu ya dhambi isiweze kuwepo tena, na kuanzia leo atembee katika nuru ya utakatifu katika jina la Yesu. Amen.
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 Sasa msikilizaji wangu, weka mkono wako mahali unapoumwa. Nataka niombe kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya wenye shida mbalimbali, kwa ajili ya wenye mateso. Umeteseka kwa muda mrefu, umehangaika, adui amekuwa akikuonea, umekuwa na mapepo, umekuwa umepooza, ukibeba mimba zinatoka, na una mume wako kila siku anataka mtoto, unakesha, unakushinda, unalia. Funika macho yako sasa, weka mkono wako pale unapoumwa. Huwezi kutembea, miguu imepoza au mikono, tafuta ule mzima mzima ujiweke namna hii. Huwezi kabisa, basi wewe muamini Mungu namna hiyo, weka mkono wako kwa imani na Za Mungu za kawaida zinakuja kwako popote pale unaponisikiliza ama unaponitazama, unakutana na nguvu ya Mungu ambayo hujawahi kukutana nayo katika jina la Yesu. Funika macho yako. Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuja mbele zako, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu Bwana. Amekuwa na mateso, amekuwa na shida, amekuwa na magonjwa, ameonewa na mapepo na nguvu za giza, ameonewa na majini, roho za umaskini, laana, ametamkiwa maneno mabaya. Baba, kama mtumishi wako, ninatangua sauti zote hizi, ninatangua magonjwa yote haya, ninaamuru nguvu zozote za magonjwa, ninaamuru nguvu zote za giza, majini ya namna zote, makata, subiani, vinyamkela. Ewe pepo uliyetoka ziwani, ewe pepo uliyetoka kwenye miti, ewe pepo uliyetoka baharini, ewe pepo ambao umetoka katika mapori, katika jina la Yesu ninaachilia moto wa Bwana juu yako, ninaachilia damu ya Yesu. Toka ndani haraka, roho ya kupooza, roho ya kupooza, roho za mateso, roho za utasa, kwa jina la Yesu. Uvimbe wa namna zote, achilia tumbo hilo. Uvimbe wa namna zote, achilia miguu hiyo, miguu inayowaka moto. Anasikia mtu vitu vinatembea mwilini, kwa jina la Yesu, toka ndani haraka. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Mtu hataki kunywa pombe, lakini anashangaa kiu inambana, anakwenda anakunywa. Kwa jina la Yesu, kuanzia leo kiu hiyo na ikatilia mbali kwa damu ya Yesu. Toka! Achilia mtu huyu. Ninakemea, ninalaani, ninavunja nguvu zako zote za giza, ninavunja mipango yako yote, ninaiteketeza na kuitupa nje. Toka ndani haraka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka haraka, una uwezo kwa jina la Yesu Kristo. Nanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwa mtu. Baba, weka uzima kuanzia wayo mguu hata utoso wa kichwa. Weka afya kwenye magoti yake ambayo alikuwa anasikia maumivu. Weka uzima kwenye tumbo lake ambayo alikuwa hawezi kubeba mimba, likibeba mimba zinatoka. Katika jina la Yesu, pokea uponyaji kwenye tumbo hilo. Na majira kama mwakani ukakumbatie mtoto, ukakumbatie mapacha katika jina la Yesu. Pokea uzima, funguliwa namna yote ya mateso kwenye tumbo, kansa, kisukari, sickle cell anemia, madonda ya tumbo. Ewe madonda ya tumbo, lisikie neno la Bwana. Hama kwa mtu huyu. Mateso, kikohozi kisichopona, kipanda uso, mateso kwenye mishipa ya macho na shingo, toka ndani haraka. Achia mtu huyu. Mtu aliyekuwa hawezi kutembea atupe magongo na atembee sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Baba, weka uzima kuanzia wewe mguu hata utoso wa kichwa. Mtu amekuwa na shida, alitamkiwa maneno kwamba hawezi kufanikiwa, kila biashara unayofanya inashindikana. Toka ewe shetani, roho ya laana, achia, una uwezo. Baba, nambariki mtu kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa mambo yake akanyoke, akafanikiwe, ukamwinue kwa utukufu wa jina lako. Asante Baba, maana umetenda mambo ya ajabu mno kuliko yale tuliyowaza ama kuyaomba, kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Mpendwa msikilizaji wangu popote pale ulipo, sasa Mungu ametenda. Mungu ametenda, na nipigie simu popote pale ulipo, piga simu yako hapa na sisi tutakuweka hewani. Kama kuna kitu ambacho Bwana amekutendea, shuhudia. Unapotoa ushuhuda, basi unakuwa unafanya jambo lililo jema sana. Simu yetu hapa studio, kuna watu wameponywa, kuna watu wamewekwa huru, tupigie simu. Simu yetu hapa studio ni 0744 95 40 68, 0744 95 40 68. Piga simu yako na mimi nitakuweka hewani. Haya, huyo hapa. Halo.
Halo mchungaji,
Ndio, nani unapiga simu toka wapi?
naitwa Bundala Simon, niko Nyasaka.
Bundala Simon wa Nyasaka, karibu.
Asante, ninabarikiwa na neno lako na kila siku waga nabarikiwa, maana mimi nina asali hapo kwako.
Ndio. Amen, amen. Mungu akubariki sana Bundala.
Amina.
Amen, amen. Vizuri sana. Wewe ambaye kuna watu wanasema hapa tunataka kuchangia kipindi, basi kuchangia huduma hii unaweza ukatuma namba kwenye 0767 38 25 85. Hiyo ni M-Pesa. Tuma hapo utaweza kubarikiwa. 0767 38 25 85. Namba ya kupiga simu hapa ni 0744 95 40 68. Piga simu yako na sisi tutakuweka hewani. 0744 95 40 68. Piga simu yako, huyo hapa. Halo. Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina sana.
Ni nani unapiga simu toka wapi?
Anapiga simu kutoka Igombe, mimi naitwa Charles.
Unaitwa Charles.
Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Ndiyo.
Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu kanitendea mengi sana.
Amen.
Na pia ameniwezesha, nashukuru pia ameniwezesha hadi leo hii mimi naitwa baba, akanijalia kupata familia.
Haleluya.
Amina kubwa sana.
Barikiwe sana. Karibu kesho, tunakukaribisha Kiseke.
Asante.
Amen. Haya, huyo hapa mwingine. Halo. Halo.